Ama leo kwa taufiki ya Allah tunaanzia na hadithi inayotokana na sahaba Nafi' an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qal an Nafi'i an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qal, amesema Abdallah ibn Umar, naha Rasulullahi, amekataza mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Naha Rasulullahi, amekataza mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Alichokikataza nini? Anishighari, amekataza ndoa ya kubadilishana. Ashighar nini maana yake? An yuzawija rajulu benatahu, ni mtu kumuozesha binti yake, ala an yuzawijahu al-akharu ibnatahu, kwa mahari au kwa sharti huyo aliyeozeshwa mwanzo na yeye anaye mtoto wa kike amuozeshe huyu aliyeozesha mwanzo. Mathalan, mimi nina mtoto wa kike na huyu bwana ana mtoto wa kike, mimi nikamuozesha binti yangu huyu bwana kwa masharti ya kwamba na yeye aniozeshe binti yake bila ya mahari, kwamba mahari yule binti yangu kwenda kwake ndiyo mahari, na mimi mahari yake ni yule binti yangu kwenda kwake, vitu kama hivyo, yani kama kubadilishana vile. Mtume sallallahu alaihi wasallama hilo amelikataza, na siku zote tunasema katazo la Bwana Mtume linapelekea hukumu yake kuwa jambo hilo ni haramu. Kwa hivyo Mtume ameharamisha anishighar, na ukiona inazungumzwa katika vitabu vya sheria, elewa huko nyuma wakati wa jahilia hili lilikuwa linafanyika, Uislamu ukaja ukaliharamisha. Kwa hivyo Mtume naha, amekataza ani shighari, ndoa tuseme ya kubadilishana. Wa mashigharu, nini shighari? An yuzawija rajulu binatahu, ni mtu kumuozesha binti yake, ala an yuzawijahu al-akharu binatahu, kwa sharti ya kwamba huyo aliyeozeshwa na yeye amuozeshe binti yake. Walaisa bainahuma sadaqun, ikawa baina yao hakuna mahari. Yaonyesha kama itakuwa mahari yapo hakuna tatizo, eh? Lakini ikiwa hakuna mahari, sharti ikawa mahari ndiyo hayo, haitakubalika. Tayari, eh? Shekhe anatuambia nini tunachukua katika hadithi hii? Kitu cha kwanza, annahyu anin nikahi shighar, wanahyu yaktadhi lfasada fahuwa ghairu sahihin, ndoa hii hata ikifungwa si sahihi. Innal illata fi taharimihi wa fasadihi, na sababu ya kuharamishwa ndoa hii na kwamba ndoa hii ni fasid, huwa khuluwuhu min as-sadaqi almusamma, ni kwamba hayakutajwa mahari. Wa min sadaqi almithli, na hapakuwa na mahari ya mfano, hapakuwa na mahari ya mfano. Wa ashara ilaihi biqaulihi, na ameliashiria hilo Bwana Mtume, walaisa bainahuma sadaqun, ikawa baina ya ndoa mbili hizo hapana mahari. Jambo la tatu, ujubu nashi lilmulia fala yajuzu tazwijuha bighairi kufuin. Vile vile mtu anapotaka kumuozesha binti yake, amuozeshe binti yake kwa mwanamke ambaye ni kwa mwanamume ambaye ni kufui yake. Kila mtu anaye kufui yake. Haimaanishi kwamba kama mtu mwanamke ataridhia kuolewa na mume mfuaji dobi au mshona viatu au mzamia mbizi, lakini mwenyewe akaamua mimi nimeridhika kuolewa na huyu, ndoa itaswihi madamu mahari yametajwa, hata ikiwa pea ya viatu. Kinachozingatiwa katika kufu inini? Yale matatizo yaliyokuja kujitokeza kwa Bwana Zaid bin Haritha na Mama Zainabu binti Jahshi. Pamoja na kwamba wote walikuwa Waarabu, lakini Zaid hakuwa kufui wa Mama Zainabu binti Jahshi, isipokuwa Bwana Mtume alipendelea Zaid kwa kuwa wakati ule alikuwa akitambulika kama Ibnu Muhammad, amtie Zaidi katika familia yao, kwa sababu Zainab ni mtoto wa shangazi lake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini ile ndoa ilifitwa na miumbo sana, ilifikwa na matatizo sana, na matatizo yote yalitoka kwa Bibi Zainab kwa kujiona kwamba ameshushwa hadhi yake kwa kuozeshwa mume ambaye si kufui yake. Na kwa maana hiyo kesi zikawa nyingi. Hatimaye Bwana Zaid bin Haritha akaamua kumuacha mke. Kwa hivyo unapotaka kwenda kuoa, usiangalie neema zilizoko kule unakokwenda, angalia na wewe unayekwenda. Mtu kama Shaarani, darasa yake ya tatu, darasa ya tatu anakwenda kumtafuta mwanamke dokta. Ushafahamu dokta, mwanamke huyu atanitesa tu mimi, sio kufui yangu, labda yeye mwenyewe aridhike sana. Lakini kinyume na hivyo, akiamua kuchezea simu yeye anaweza akaichezea simu, mie sijui chochote. Anaweza akazungumza na yoyote, akapanga na yoyote. Mimi simu yangu zaidi ya kupokea na kukata, wasallim taslima. Kwa hivyo Mtume anatuelekeza, unapotaka kuoa nenda ukatafute mke ambaye ni kufui yako. Hal kadhalika hata mwanamke anapotaka kuolewa atizame mume ambaye ni kufui yake. Unaweza ukamuozesha binti yako ukadhani umeuaga umaskini kwa kumuozesha mtu mwenye makampuni ya magari na nini, lakini mtoto wako akenda akanyanyasika, akawa kama mtumwa, na akijaribu kujitetea anaambiwa nini, we kwenu ulikuwa unalalia kitanda hichi, wewe ulikuwa unalalia nyumba kama hii, wewe ulikuwa hivi. Kwa hivyo anaweza akala nyama ya ngamia, lakini akakonda kuliko anayekula kosha. Umefahamu? Hadithi yetu tuliyoanza nayo, Mtume sallallahu alayhi wasallama amekataza ani shighar, kuozeshwa ndoa bila ya mahari. Washigharu an yuzawija rajulu binatahu ala an yuzawijahu al-akharu binatahu walaysa bainahuma sadaqun, ikawa baina yao hakuna mahari. Muttafaqun alayhi. Wattafaqa min wajhin akhar, wamekubaliana Bukhari na Muslim katika wajihi mwingine, ala anna tafsira shighar min kalami Nafi'in, kwamba hii kusema washigharu, haya sio maneno ya Bwana Mtume, hiyo ni tafsiri ya mwanawazuoni Nafi'i ambaye ni mwanafunzi wa Abdallah ibn Umar.